Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.
Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninao ujumbe mdogo wa kusema nawe siku njema hii ya leo. Je, chombo chako kimejaa maji? Je, chombo chako kimeanza kujaa maji? Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 25, maandiko yanasema hivi: Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo wa maji navyo vyamtii? Nisikilize ndugu yangu, maisha ya kila siku tunayoyaishi yamejaa tufani nyingi sana. Tufani hizi huwa zinafanya imani zetu kujaribiwa. Tufani hizi huwa zinafanya imani zetu kurudi nyuma. Tufani hizi huwa zinaleteleza watu hata kuacha wokovu. Wanafunzi wa Yesu walivyotikiswa na tufani hii na kuona sasa chombo kinaanza kujaa maji, wazo la kwanza kabisa lilikuwa ni kumkimbilia Bwana Yesu ambaye alikuwa amejipumzisha. Ilikuwa ni approach nzuri sana kwa wanafunzi hawa. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja ambaye alinishirikisha habari ya tatizo fulani ndani ya familia yake. Nilimuuliza, unapopata tatizo lolote lile, wa kwanza kumpa taarifa huwa ni nani? Akanitajia wote ambao huwa anawaona kipindi cha shida kwamba ni watu wa muhimu. Mwishoni nikamuuliza, ina maana unapopata shida huwa hujishughulishi kabisa kumwambia Bwana Yesu? Akasema hapana. Ndugu yangu, tunapopatwa na tufani iwayo yote, ni vizuri sana mtu wa kwanza kumshirikisha awe Bwana Yesu. Maana Bwana Yesu kwa Roho wake Mtakatifu anaratibu maisha yetu ya kila siku. Anaweza kutusaidia kupata majibu ya nini tufanye kabla maji hayajaanza kujaa ndani ya chombo chako. Hebu jaribu kumshirikisha Bwana Yesu na kumwambia anaona vyema wewe uangamie. Si tabia ya Bwana Yesu kutuona tunasumbuka au kuonewa. Maandiko yanasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu. Mungu hawezi kukuona wewe mwana wake mpendwa unazama na kuangamia. Hawezi akakuacha ukaangamia. Lazima atume malaika wake wa kukusaidia. Sijajua ni aina gani ya tufani ambayo imekubana siku ya leo. Sijajua ni aina gani ya tufani ambayo inakusumbua. Natamani nijue, niombe pamoja na wewe. Nimethibitisha na hata maandiko yanasema hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana. Labda unaambia hiyo tufani unayoipitia ndo ya kwanza ngumu ya kumshinda huyu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Hebu ilete tumtwike Bwana. Leta tumpe, tuone kama itakuwa ngumu nayo hiyo itakavyokuwa. Ni jambo gani mpendo wangu ambalo unaona limekusumbua? Hebu nishirikishe. Yamkini chombo chako kishaanza kujaa maji kiasi kwamba hata huwezi kwenda ibadani. Yamkini dhambi na kufanya uwe mbali na Mungu. Yamkini jaribu lile nalo limeanza kukuelemea hata unatindikiwa na imani. Yamkini tufani ambayo inakuelemea inakufanya hata usitamani kumtafuta Mungu tena. Ndugu yangu, ninapenda nikutie moyo, yupo Yesu ambaye anaweza akakusaidia kichombo chako ambacho kinaanza sasa kujaa maji. Kama utakuwa umependezwa na ujumbe huu, nitapenda ushare na watu wengine waweze kubarikiwa. Lakini kama utakuwa na jambo lolote unaona limekuelemea mpaka unaona sasa chombo chako kimeanza kujaa maji, hebu wasiliana nami. Niko tayari kuomba nawe. Tumwambie Bwana Yesu. Tumia namba 0758 443873, 0758 443873. Mungu wangu akubariki.